Namshukuru Mwenyezi Mungu kutupatia afya njema na uhai kuweza kuzungumza mawili matatu kuhusiana na mechi ambayo tunaitegemea kuchezwa siku ya Jumapili. Mimi kwanza nawapongeza Yanga na wana kila sababu ya kutamba kutokana na mahala walipofika. Kwa hiyo wapenzi wa Simba wasiwe wanaona vibaya kwa Yanga kufika, maana sisi Simba tulishafika huko nyuma, lakini kwa bahati mbaya tulishindwa kuchukua hiyo kikombe. Nasema kwamba kuna maneno mengi tu ambayo yanazungumza, oh, sijui ile kombe ilikuwa ya CAF, ilikuwa nini. Hii sio mara ya kwanza, lakini wapenzi wa Simba ambayo sasa wana umri kidogo watakumbuka kabla ya miaka 30 tulivalisha kanga wapenzi wa Yanga walikuja uwanjani, walikuwa wanakata tiketi na wanapata na pea ya kanga. Kwa hiyo si akasahau, na wakawa wanafanya nini? Wakavumilia, lakini tulipoanza kufungwa kwa dakika 80 wakaanza kuimba uzalendo imewashinda. Kwa hiyo nataka niwakumbushe tu haya mambo mawili kwamba kuwavalisha kanga na kuimba uzalendo imewashinda, ili wajue kwamba tulikuwa tunacheza fainali. Lakini nasema hiyo fainali kuna historia, lakini hii historia ni ya miaka 30, kwa hiyo ni historia ya kale. Walichokifanya Yanga wanaweka historia ya sasa. Kwa hiyo tuache sisi wapenzi wa Simba, ingawa tulishaweka historia, lakini tuangalie kwamba tufanye mambo ya sasa. Na Simba, wapenzi wa Simba nataka wajue kwamba timu yetu sio mbaya kabisa, timu yetu ni nzuri, lakini tuliteleza kwenye robo finali ambayo sitapenda kuzungumza mahala tulipoteleza, lakini sisi wapenzi wa Simba tunaona vibaya na tunaona labda timu yetu sio nzuri, na mara nyingi sana hapa ndio tunapokosea kwamba huwa tunalinganisha na Yanga na Yanga huwa analinganisha na Simba. Hizi vilabu sasa sio za kulinganisha kati yao. Hizi vilabu ni vilabu vikubwa kwenye bara la Afrika, vinataka vilinganishwe na vigogo vya Afrika. Kwa hiyo tusiwe tunapoteza muda wetu, tusiwe tunapoteza ubora wetu kwa kulinganisha na mwenzako. Kwa hiyo nasema, narudia tena kwamba nawapongeza Yanga walipofika. Na mpira vile vile unakuwa na bahati. Watu wanasahau kwamba mpira haina bahati. Nasema mpira ina bahati kwa sababu moja muhimu, kila mtu ajue kwamba tunajua Yanga walipoanza walitolewa kwenye raundi ya kwanza kwenye mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo wapenzi wa Yanga wote waweke mkono kifuani na kusema ukweli kwamba kuna bahati vile vile, maana kwenye raundi ya kwanza kwa bahati mbaya walitolewa, kwa hiyo wakashindwa kuendelea na mashindano ya klabu bingwa, wakaangukia kwenye mashindano ya shirikisho. Na hiyo vile vile hapa walitoka draw na timu hiyo ya kwa Morocco au ya wapi, na wakaenda kushinda kwao, na hiyo ilikuwa ni bahati tu kushinda, lakini bahati wamepata. Lakini ijulikane vile vile wazi kwamba bahati haiji hivi hivi, unapotafuta kwa nguvu ndio bahati inakuja. Kwa hiyo Yanga naye wakajifanya wakajitahidi, na Mungu akaleta bahati kwamba wakaweza kuingia kwenye hayo mashindano, otherwise wangekuwa wameaga. Kwa hiyo tusiwe tunasahau kwamba kwenye mpira vile vile kuna kuwaga na bahati. Tuliona Wydad walikuwa wanaongoza mara mbili, Sundown walikuwa wanaongoza mara mbili, dakika ya 80 kila mtu tuliona kwamba sasa Wydad wanaingia finali, lakini bahati haikuwa yao, mchezaji wao wenyewe akajifunga. Kwa ikawa ni bahati mbaya kwamba mchezaji akajifunga na wakaweza kutolewa kwenye haya mashindano. Kwa hiyo bahati ipo, tusiwe tunakataa kwamba hakuna bahati.
Lakini nataka niwaeleze kwamba bahati vile vile nilivyoeleza kwamba lazima ujitahidi ndio unapata bahati. Najua kwamba Mungu akijalia Yanga wataenda kucheza na wakichukua kikombe watakuwa wamevunja rekodi yangu na ya Simba, maanake mimi ndio nilikuwa ni msimamizi. Kwa hiyo rekodi anayekwenda kuvunja ni Engineer Hersi pamoja na Yanga. Lakini mimi sina kinyongo kabisa wao kuweza kuvunja rekodi, maanake sasa hivi hatuzungumzii Simba na Yanga, tunazungumzia utaifa. Wanaposhinda basi jina la Tanzania ndio linapaa. Kwa hiyo nasema tunaweza wengine tusifurahi, lakini tuangalie utanzania kwanza ili tuweze tukaipeperusha bendera ya Tanzania. Vile vile nataka nimpongeze Rais, nimpongeze na serikali kwa ujumla kuweza kuleta chachu kuanzia kwenye robo finali. Amekuwa anawashawishi na kwa kweli imeleta hamasa kubwa sana. Watu hawaelewi milioni 5 au milioni 10 au milioni 20 sasa kwa mpira isionekane kama ni pesa kubwa sana, lakini anapotoa rais ile inakuwa mara 10 zaidi. Kwa hiyo thamani ya milioni 20 inakuwa kama milioni 200. Kwa hiyo nawapongeza serikali na hasa mama ameweza kuhamasisha wapenzi wote. Kitu kimoja ningependa kueleza kwamba Simba viongozi wawe waangalie, wawajibike na kuangalia kwamba makosa ambayo tuliyofanya yasiwe yanarudia tena mwakani. Kila mtu anapenda ushindi, tunajua na viongozi wanapenda ushindi, lakini ukishindwa mara mbili mara tatu basi unaleta doa kwenye uongozi wako. Na wanachama mjue kwamba mnabeba hisia wote Simba na Yanga karibu ya wanachama milioni 40. Milioni 40 wapenzi wa Simba na Yanga ni serikali kwa ujumla yenyewe. Nchi nyingine kama Rwanda, Burundi wana watu milioni 11 tu. Kwa hiyo mnaweza kaunganisha nchi nne ndio kawapata wapenzi milioni 4. Hawa wanazungumzia hapa Tanzania tu, lakini Simba na Yanga sasa haipo Tanzania. Hii inazungumzwa kwenye Afrika. Kwa hiyo wawe wanajua kwamba mwakani hatutaki tutolewe mapema. Na hiyo robo finali vile vile ni hatua nzuri ya kufika, lakini tujaribu kuendelea kule mbele. Mwisho nilikuwa naomba wadogo zangu wote wawili, Ali Kamwe na Ahmed Ali, kwamba nyinyi mmepewa jukumu la kusemea klabu. Sasa msemee vilabu vitu vya vilabu vyenu, sio mnaanza kutania Ali amtanie Yanga, amtanie Ahmed kwa kuisemea vibaya Simba na Ahmed asemee vibaya Yanga. Hiyo inaumiza wapenzi wengi na inaleta chuki. Sisi tunasema mpira ni burudani na tunataka iwe hivyo. Hatutaki tuwe tunaanza kuchukiana kwa ajili kiongozi mmoja akasema jambo ambayo halijamfurahisha mwenzake. Kwa hiyo naomba hawa ni sawa sawa na watoto wangu kwa umri, nataka niwaeleze kwamba tusiwe, mnaweza mkataniana peke yenu hakuna shida, lakini mnapotaniana kwenye vyombo vya habari mnaleta vitu ambavyo havipendezi. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.